A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote na mapenzi yake juu yetu, na tunamshukuru pia kutujalia tukafunga siku zetu mbili kwa salama, alhamdulillah, na afya. Tunamuomba atutakabalie ya Rabbi katika tulioyafanya kwa siku mbili hizi, na atusamehe kwa tulioyakosa ya Rabbi. Ndugu wapenzi, mada ya leo ya kukumbushana subra fi Ramadhan. Subra tunajua jaza yake ni pepo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo makubwa sana ya wenye kusubiri. Lakini wanasubiria nini? Subra ni jambo kubwa sana na ni jambo zito kweli, ila kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu kweli wataweza kusubiria. Subra tukiizungumza ni mada kubwa sana. Subra imegaika milango mingi, ziko aina nyingi za subra, lakini mimi nitazungumzia subra fi Ramadhan kidogo, kukumbushana tu. Kwa hivyo subra jaza yake ni pepo, na saumu jaza yake ni pepo, ukifunga vile inavyotakikana. Mengi mabaya watu huyaacha fi Ramadhan, wanaogopa wasiharibu Ramadhani yao, wasikose yale mema yaliyoko kwenye mwezi wa Ramadhani. Lakini je, baada ya Ramadhani subra hii itaendelea? Amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zile zile, sio muhimu baada ya Ramadhani. Fi Ramadhani wengi wanashinda mchana mzima kwa kuwa wamefunga, hawavuti sigara, hawafanyi mengine waliokatazwa, na hata usiku pia wengine mengi wanayaacha. Lakini hal subra ni fi Ramadhan peke yake? Ramadhani ni madrasa, ni shule, na mwalimu wake ni saumu. Ikiwa tutaweza kufanya practice ya kuacha mambo yoyote yale mabaya fi Ramadhan, hiyo ni subra kubwa. Kwa hivyo itakuwa si practice ya siku moja wala wiki moja, lakini mwezi mzima umejizuia na ukaweza kuyaacha. Wanawake wenye kufanya tabarruj hawafanyi fi Ramadhan, sijui wanaona aibu waonekane wamejifaragua, au sijui ni kuwa wanafuata amri. Lakini ikiwa subra ile fi Ramadhani, unakwenda kazini na hujitii mikiaji, ma makeup na kujifukiza na kuvaa manguo yaliyokuwa yanajulikana ni manguo ya aina gani, na kufanya vituko vinavyofanywa, ikiwa umeweza kujizuia Ramadhani, unakumbuka kuwa ni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi je, baada ya Ramadhani kwani huwezi kuendelea hivyo hivyo? Huwezi kuwa uvae vizuri, uvae Kiislamu, kiheshima? Wanaovuta masigareti, wanaovuta mashisha, wanaofanya nini na mengi tunayajua, wanaolewa. Ikiwa wanaweza kujizuia Ramadhani mwezi mzima, basi haiwi ni practice nzuri tumeipata? Wazungu wanakuambia practice makes perfect. Kwa hivyo wewe ulizoea mwezi mzima yale mambo hukuyafanya, unaweza kuendelea, maana amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko kila siku. Pepo iko kila siku, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sote tuingie peponi. Ndio maana akatuelezea uzuri wa pepo ili tujitayarishe. Alafu akasema inna Allaha ma'as sabirin, Furahi ukisikia habari hizi nzuri kuwa ukisubiri uko na Allah, ni kipenzi cha Allah. Subra ni kwa ajili upate ridha na mapenzi ya Allah, sio kusubiri jambo ajili ya pesa au kasubiria kwa ajili ya fulani na alan. Lakini subra ya kweli ni ile ambayo upate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaliacha jambo na unalipenda, lakini kwa ajili ya Allah unaliacha, na badala yake Allah anakupa mapenzi yake na ridha zake, na ukenda kwake akupa pepo zake. Ramadhani mengi tunayaacha, tunayasubiria kwa ajili ya Allah. Chakula tunacho nyumbani, tungeweza kula tukafuta midomo, ukatoka ukasema nimefunga, lakini la, unajua Allah anakuona. Kwa hivyo unaacha chakula chako huli. Unapotukanwa, unapopigiwa makelele, unapotolewa ukali, unanyamaza, unamwambia mwenzako tunafunga. Basi na baada ya Ramadhani, kwa nini watu wanagombana na kuapizana na kulaaniana? Mke na mume mchana wamekatazwa kukutana kinafsi na wanaacha hawakutani, lakini usiku halali yao. Sijakwambia kisha Ramadhani uachane na mume wako, la, lakini ni mambo ambayo ni mazito, lakini tunayafanya kwa ajili tupate ridha za Allah. Kama nilivyosema, mavazi, kusema watu, kuimba, kusikiliza nyimbo na mengi mengineo tunayoyajua tunayaacha kwa ajili ya Ramadhani? La, tuyaache kwa sababu tuzoee kuyaacha baada ya Ramadhani. Ni wakati wa kujifunza mema na kuendelea nayo baada ya Ramadhani. Ramadhani yetu tutaijua imefuzu wala la tutakavyoishi baada ya Ramadhani. Kila mmoja atajua maisha yake yako vipi. Ikiwa tuliacha kwa kuogopa Ramadhani, basi Ramadhani ishakwenda zake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ramadhani ni shule, nasema, na mwalimu wake ni hiyo saumu, na natija yake ni pepo, shahada yake ni pepo. Ramadhani inatufunza ukarimu. Tunatoa sana, tunasaidia sana, tunawatafuta hasa wenye shida tuwasaidie. Hatuwangojei wakatujia milangoni au wakatukuta barabarani wakatuomba. Tunawatafuta, tunawapelekea. Lakini hali mwezi mmoja basi ushatoa ulivyotoa, ushawakirimu uliowakirimu mwezi mmoja, mpaka mwakani tena kama utakuwa hai. La, tuendelee kuwasaidia madhali tushawajua. Tuliwatafuta fi Shaaban, tukawapelekea vitu vya kuwasaidia Ramadhani. Lakini hao watu wanataka kula bado baada ya Ramadhani, wanataka kuvaa, wanataka kusaidiwa, wanataka mapenzi. Kwa hivyo tuendelee kuwasaidia hata baada ya Ramadhani, tuwe wakarimu. Subra ni moyoni mwako, haijulikani na mtu kama umesubiri kweli. Ulioyasubiria unajua wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo habari. Subra imefungamana na ilmu na uchamungu. Kama huna ilmu ya dini yako, uchamungu utakuwa ni wa wasiwasi tu. Umeshasali? Shaondoa wasiwasi. Alhamdulillah, shaondoa wasiwasi. Umefunga leo? Alhamdulillah, saumu ilikuwa nzuri basi. Kwa hivyo ikiwa hatuna ilmu, wapi tutaipata subra? Utasubiri nini? Na we hujui cha kusubiri ni kipi. Lazima tutafute ilmu ya dini yetu, tujue mambo gani yakitupitikia kwenye maisha yetu tuwe na subra. Sio tu kufiwa. Mtu akifiwa namwambia subiri, subiri, subiri. Subra haiko kwenye kufiwa peke yake. Subra iko kwenye ibadati zetu, tuzifanye vizuri, tujue tunataka natija nzuri. Subra iko kwenye kuyaacha maasi, na we unayapenda, unayataka, lakini la, unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Usemi namuogopa fulani na fulani na fulani atakasirika, lakini unasema nataka ridha za Mola wangu. Kwa hivyo subra ni mada kubwa sana.
Lakini subra fi Ramadhani ni kubwa zaidi, na ndio maana tukawa tuizungumze, kwa sababu ikiwa tuliweza kusubiri fi Ramadhani kwa mambo mengi niliyoyataja na mengine, tunaweza kuyasubiria baada ya Ramadhani. Saumu utafunga upendavyo ikiwa huna ilmu ya dini yako, utafunga unavyopenda wewe tu. Tena baada ya Ramadhani mambo yamekwisha, alhamdulillah, Ramadhani imekwisha. Zakaa unaweza usitoe au ukajionyesha ikiwa huna ilmu, ukapata uchamungu wa kutoa zakaa yako vizuri. Haj ikawa ni picnic kwako na kwenda ukirudi, nimehiji mara 20, nimehiji mara 10, haina faida. Hija ni moja katika umri. Lakini ukiwa na ilmu ya dini yako, basi uchamungu utakuja na subra utaipata kwenye haya mambo yote ya sala, ya siyam, ya zaka, ya haji na mengineyo. Hata maisha yetu tutaendesha kwa subra, tutakuwa na kanaa nafsi, tutatosheka kwa vile tulivyopewa. Hatubabaiki na kutamani vya watu, au tunataka tunataka na hatujui tunachokitaka ni kipi. Sifa ya mu'min alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ajabu ya huyu mu'min, akipata shida anasubiri na akipata kheri anashukuru, na haiwi ila kwa mu'min. Inshallah ndio sisi ya Rabbi. Ama wengine nakuwa la, kwa nini mimi vimekwenda vimeniondokea na nilikuwa navyo, au kwa nini mimi sikupata, fulani kapewa na fulani na fulani. Fulani sio wewe na wewe sio fulani. Kila mmoja duniani ana daraja yake na kiasi chake kwa ile riski aliyomgaia Mwenyezi Mungu. Hataki kukuchokesha. Kwa hivyo subra fi Ramadhan liwe ni somo tumelipata, na baada ya Ramadhan tuendelee nayo subra yetu vile vile. Hatufungi, hatujasema tufunge tena tuendelee, la, lakini yale tuliyoyaacha hatukuyafanya, basi na baada ya Ramadhani tusiyaregelee. Mfano wanawake baada ya Ramadhani wakirudi makazini tena, unaona vituko vitupo, balaa kila aina, mafashion kila aina. Manake ile subra ya kujitengeneza wanawake na kujifaragua na kujipamba na kujifanyia tabarruj imekuwa sasa mpaka kwenye vilio. Unakuta wasichana wanakuja kuazi na huku na makucha yao makubwa na marangi ya midomo na mawanja ya kuruka. Wewe unakwenda kumuazi mwenzako amefiwa, unamwendea katika hiyo hala. Tujiweke nafasi yao waliofiwa, alafu tutajua vipi tuwaendee. Sisemi muvae matambara matambara na maguo ya kunuka, lakini sio tujitengeneze kama tunakwenda harusini twenda kuwaazi wenzetu. Haileti picha nzuri kabisa. Mimi nawaona wengi wengi wengi, hususan hao wasichana wanaoinukia sasa. Mnakwenda kuazi wenzenu na huku mmejifaragua, uso unang'ara, utafikiri unakwenda kwenye harusi. Si vizuri. Tuwe na subra na mambo kama hayo. Subra sio kwenye kufiwa tu nasema, lakini subra kwenye kila kitu. Kwa hivyo fi Ramadhan leo hakuna anayetia rangi ya mdomo, malipstiki, wala marangi ya kucha, wala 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 mitandio mikubwa mikubwa. Ikisha Ramadhani, je, tutakuwa vipi? Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze kwenye kheri, lakini tukumbuke mauti yanakuja wakati wowote, sio tu wakati wewe unasali ndio mauti yatakujia, au umekwenda haji ndio mauti yatakujia. Yanaweza kuja mauti mahala popote, unafanya lolote, ndio wakati wako umefika. Kwa hivyo, kwa nini hatujiweki tayari tukafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotuambia na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate mwisho mwema? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.